Chama wa klabu ya Simba ambaye anakwenda kutupa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yamemea huko kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa inasemwa mnyama Simba ameandika barua kwa mamlaka za soka Tanzania kuomba mchezo wa dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii dhidi ya watani zao wa jadi klabu ya Yanga tarehe 16 basi usogezwe mbele, na inasemwa sababu zinasemwa kwamba Simba na mashindano ya kimataifa tarehe 20, hivyo anaona muda utakuwa umembana sana, tarehe 16 cheze mechi, 17 safiri, mambo kama hayo. Mikoi Kisugu, shabiki wanachama klabu ya Simba, una maoni gani na unasema nini kwa klabu yako kuomba ngoma na Yanga isipigwe?
Kwanza niwapongeze management ya Simba kama ni kweli iko ambacho ulichokizungumza, sababu mimi naamini watu wa football wote wanaamini kwamba wanaiona ratiba ambayo tayari imeshatoka kwenye mpira wetu. Tarehe 16 tunahitajika kucheza ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba inahitajika kucheza Botswana na Gaborone ya Botswana.
Yes.
Kimsingi lazima tukubali kuna mambo muhimu ya msingi hapa. Kwanza kuna mechi ya kimataifa, maana yake unakwenda kuzungumzia Champions League, alafu kuna ngao ya jamii. Siwezi kuthibitisha maelezo yako uliyoyatoa, lakini kwa sababu ya taaluma yangu niliokuwa nayo, wache niajibu maelezo yao japokuwa sijathibitisha.
Yes. Sawa sawa.
Leo Isike, kuna kitu kinaitwa jiografia.
Ndio.
Simba unapomwambia acheze tarehe 16 saa 11 jioni, maana yake kitaaluma hiyo mechi inakwenda kuisha tarehe 17. Jiografia ya usafiri imekuwaje kutoka Tanzania kuelekea Gaborone Botswana? Na leo waandishi wa habari mmefanya uchunguzi, mmegundua kwamba je, kweli Simba anacheza Gaborone? Kwa sababu unapokwenda kuzungumzia Gaborone unakwenda kuzungumzia mji mkuu, mji ambao ile timu Gaborone Botswana au wekundu wa Botswana ndipo ambako wanakopatikana. Lakini kwa tafiti zangu na ufahamu wangu mimi kwa ufuatiliaji wa mpira, japokuwa si mkubwa sana, mara nyingi Gaborone pale Botswana huwa haichezi katika mji wa Botswana, kwa maana pale Gaborone mara nyingi inakuwa inahama, inatoka pale inakwenda kucheza mji mmoja unaoitwa Francistown. Kutoka mji wa Botswana mkuu kwenda mji wa pili kwa ukubwa wa Botswana wa Francis, maana yake kuna kilomita zaidi ya 800. Kwa hiyo endapo kama kweli viongozi wa Simba wameandika hiyo barua, binafsi ni wapongeze, japokuwa wenye maamuzi ni shirikisho la soka la mpira. Kuna muda wanasema sana na waomba sana waandishi, tusaidie kidogo mpira wetu. Tunapozungumzia Champion League, timu inakwenda kwa sura mbili. Moja, timu inakwenda sura kama timu yake, lakini pili inakwenda sura kama taifa. Kwa hiyo tukishakwenda kugusa taifa Isike, kuna muda mwingine tunahitaji tusimame kwa maslahi mapana ya taifa hili. Leo hii haya mashindano ya kimataifa hususan ya vilabu, tunapokwenda kuizungumzia Simba Sports ni moja ya timu ambayo iliyotoa mchango na msaada mkubwa. Leo hii katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, tunapeleka timu nne. Moja mchango wake Simba Sports tumechangia katika hilo. Kwa hiyo kama Simba wamekwenda kuandika hiyo barua, kama kweli Simba wamepeleka hilo ombi, panahitajika lazima tuangalie maslahi mapana ya taifa hili. Yako maneno mengi watu watasema, lakini lazima tukiri ratiba imekuwa ngangali.
Imekuwa nganga.
Leo hii tarehe 16, imagine tulete kawaida katika ndege si ya kukodi. Maana yake Simba Botswana anaingia tarehe 17 au 18. Unaweza kulazimika kuchukua ndege Tanzania ukaingia Ethiopia, Ethiopia ikawa transit. Unaweza ukachukua ndege mpaka South Africa, South Africa ukahitaji kufanya transit. Isike tayari nikufundishe.
Mimi wao nifundishi.
No, ngoja Isike. Maana yake
Inasema barua yenu mmeikimbia Yanga. Ingekuwa mnacheza na timu nyingine ya ligi kuu ngao ya jamii mngekimbia. Wapo wanaoamini kwamba kwa sababu mbele yenu ni ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Ingekuwa mnacheza labda na klabu nyingine, sasa kusema jina, yawezekana Simba watu wasingeandika barua. Hofu ya Simba pia ipo, kama mtararuliwa mara ya sita, hata kisaikolojia klabu itakuwa kwenye hali ngumu. Ndio maana Simba pia wameenda Cuba kuona hapa ni kucha msingi to escape from Sobibo. Tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
Isike, mimi leo nataka ili swali ulijibu wewe.
Na mimi
Wewe ndio mmoja wa viongozi wa Simba Sports. Vaa huo husika. Alafu kivaa husika ishi katika uasilia. Botswana sio kwetu Mkugiro. Botswana ni nchi. Na nimesema hapa, nimetoa option mbili. Uwezi labda uchukue ndege ya moja kwa moja kwenda Botswana, haipo. Unahitajika kufanya transit aidha kupita Ethiopia au kupita South Africa. Na nikasema kitaalamu mechi ya tarehe 16 ambayo inaanza saa 11, maana yake kitaalamu hii sisi wataalamu wa mambo, hii mechi ni tarehe 17, maana yake ukichukua saa 11 mechi itakwenda kucha saa 1 saa 2 tayari siku imefanyaje? Imebadilika.
Kwa hiyo tatizo ni muda, tatizo Yanga.
No, Isike lete huku.
Na mimi nataka kujibu, unazungumza ngao ya jamii ni dhidi ya Yanga.
Mimi sijegusia Yanga. Isike wewe ndio umekuja. Ngoja Isike wewe ndio umekuja.
Na barua hii inaonekana Simba ni kama wana escape, wanakimbia Sobibo.
Isike, no, Isike wewe ndio umeniuliza. Nasema hivi, Isike,
Mechi ningekuwa na timu nyingine Simba angeomba kuondoka.
Isike.
Kisugu, usiwaambie watu maneno mafupi.
Hapa tunazungumzia namna ya ratiba ilivyobana. Hapa tuzungumzie nani kamkimbia nani, kwa sababu swala la kukimbiana kile ambacho tunachotaka sio jambo la ajabu.
Yanga chezi klabu bingwa barani Afrika, si ndivyo?
Tarehe ngapi anacheza Dar es Salaam Young Africans? Jibu nikupe ofa. Klabu bingwa
Tarehe 21.
21 na 20 sawa?
Yaani hapo tofauti ni nini?
No, ngoja. Yaani leo wewe mwandishi hujui tofauti.
Sio sawa, sio sawa, sio sawa, sio sawa. Lakini haipo sababu.
Anacheza wapi Yanga?
Yaani Angola Botswana.
Twende kwenye jiografia ya usafiri. Ngoja. Twende kwenye twende kwenye jiografia ya usafiri.
Mzee, unaijua Angola?
Mimi nitakupeni elimu. Bahati nzuri nakupeni elimu kwanza ya shule, lakini nakupeni elimu ya kutembea.
Tarehe 16
Ngoja. Jiografia.
sio jiografia.
Ngoja tulia Isike.
Waambie watu wa mpira.
Usikimbie, lete maiki.
Sababu ni muda, sababu ni Yanga.
Lete maiki. Tusishindane. Mimi nahitaji kukupa wewe elimu.
Hatushindani.
Nimekuuliza hivi mwandishi, jiografia ya Ethiopia nani?
Angola.
Angola unaifahamu? Ya usafiri. Usiseme da.
Bwana, jiografia ya Angola ni ngumu kuliko ya Botswana.
Umeona sasa?
Wameenda pale Azam wametuambia vitu vingi, lakini Botswana ni easy.
Jiografia ya Botswana ni rahisi.
Yes.
Tulia. Jiografia ya kwenda Ethiopia ni ya kwenda nani Angola ni rahisi. Kwa nini ni rahisi?
Taratibu.
Jiografia ya Angola inavyoonyesha hakuna transit ya ndege. Maana yake kwenye mindset zako unajua kabisa mimi nataka kukodi ndege moja kwa moja kwenda. Nisikilize wewe unapoongea na mimi kaa sawa sawa. Mimi nimetembea Afrika najua.
Tatizo Yanga, tatizo tarehe.
Nakupa elimu ya vitu vingine, jiografia ya Angola.
Unakwepa, unahamisha goli.
Na ndio maana mpaka sasa hivi nina ushahidi wa kutosha. Hata hiyo Dar es Salaam Young Africans kwenye usafiri tayari kuna ndege wameshazungumza nayo ya watu 28 wanakodi na kwenda moja kwa moja.
Yao Yanga.
Tulia Yanga, sawa?
Simba.
Tulia. Sisi jiografia ya kwetu sisi haikuruhusu kwa 100% kuchukua ndege ya moja kwa moja.
Jiografia yenu nyinyi hairuhusu hiyo.
Sio ya kwetu sisi. Jiografia ya Botswana. Wewe Botswana umeshawahi kufika? Ngoja, umewahi kufika?
Kaka wapi?
Umewahi kufika?
Jeuri ya kwenda hivyo kwa sababu Yanga, si ndio? Kisukari kibaki hapa hapa. Simba amecheza fainali ya shirikisho Afrika na akacheza game na mtani wa jadi, zote zilikuwa game tafu sana. Hazina jiografia zina nini, lakini Simba akacheza kwenye kiwango cha juu sana. Kwa ukubwa wa Simba barani Afrika, klabu nambari 5 barani Afrika haiwezi kucheza tarehe 16 ikacheza tarehe 20 kwenye bara la Afrika. Maana ukubwa wenu uko wapi Kisugu? Kisugu sio mnakimbia kitu hapa.
Isike, kwa sababu we mdogo wangu mimi nakulazimisha lazima nikujibu, lakini swali lako sikupaswa mimi kulijibu.
Rebecca. Waambie wananchi.
Isike, unaweza ukacheza tarehe 17 ukacheza na tarehe 18.
Nyinyi.
Unaweza ukacheza tarehe 17 na ukacheza tarehe 20. Issue tunazungumzia jiografia ya usafiri. Hii mechi Simba hachezi Mbagala Chamazi.
Hii mechi anacheza
Hii mechi unayozungumzia, weka makala nani ndio ushike mic na wewe.
kisukari kimekupanda, sisi tunataka ukae kwenye hoja.
Simba wanaenda South Africa, si ndio? South Africa kutoka Tanzania hadi South Africa ni masaa 4 kwa ndege, si ndio? Kutoka South Africa kwenda Gaborone Kutoka manake hapo Botswana ni lisali moja, si ndio? Kwa ndege lisali moja dakika 45 kwa ndege, lisali moja kwa treni. Ukutana hiyo kwamba unatoka South Africa kwenda Gaborone. Sasa unapotuambia jiografia, kwa sababu pia hamna jiografia inaonyesha kwamba ukitoka Tanzania lazima uende Ethiopia,
Yaani
Unajua
utoke Ethiopia uende.
jiografia yako ni
nimefly Kisugu alipokaa mbele ya mic watu sasa wanaona tuna waandishi wa namna gani. Kwanza unapozungumzia jiografia ndege hapangi Kisugu muda wa kuondoka. Atulia kwanza wewe. Tunapouliza maswali yenu kuweni makini. Tunapozungumzia jiografia ya usafiri, maana yake usafiri wa ndege, mwenye ndege namna ambavyo yeye alivyopanga muda na utaratibu wake siku ya kufanyaje? Ya kuondoka. Leo inawezekana Simba akatakiwa kuondoka tarehe 17, lakini tarehe 17 ndege hamna.
Hapo unaongea mawazo yako au unaongea swala la ndege?
Tulia, ngoja, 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 tulia. Tulia, tulia kwanza, tulia, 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 tulia shehe.
Dunia hii haina ndege.
Leo waandishi watu watakujueni mko.
Ndege ikosekane. Ndege inakosekana vipi leo?
Tulia alete.
Yaani Simba inasafiri, logistics za usafiri.
Tulia shehe, lete, lete.
Una klabu namba 5 barani Afrika unaizungumza.
Tulia, tulia basi. Nyinyi si mmeuliza? Nyinyi si mmeuliza?
Au jiografia unazungumza longitude na latitude.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza? Mnataka majibu kutoka kwa nani? Nani anapaswa ajibu?
Sasa usiongopee watu.
Msipapatike, tulieni.
Usiongopee watu.
Nimesema hivi, jiografia ya usafiri na namna mbili. Unajua alipozungumzia jiografia ya usafiri, wao labda wamejua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usafiri wa ndege sio basi kwenda Mbagala.
Ina maana wanaweza kufanya ngoja.
Tulia basi. Tulia, ngoja, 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 tulia shehe.
Ngoja, logistics hapo hapo.
Tunabishana, tunazungumza. Ngojeni sasa, tulieni.
Logistics za ndege unatakiwa uripo, ngoja.
Nasema hivi.
Logistics za ndege Kisugu, unatakiwa urequest ndege ni siku ngapi?
Mpaka
Kwa logistics za ndege, maana Simba kwenye ratiba wanajua tarehe 17, kwa tarehe 20 wanacheza.
mpango wa Afrika. Sasa
Maana yake Simba walikuwa wanajua kabisa namna gani ya kutakiwa kusafiri. Yaani Simba hawajakurupuka kusema nane tunatakiwa tusafiri leo.
au ndo yale mambo kwamba hata uwanja ulibadilishwa ulikuwa mjui nyinyi.
Au jiografia inasemaje?
Mimi nimeongea jambo dogo sana. Mimi nafikiri watazamaji wenu watanielewa ninachozungumza. Unaweza ukapanga tarehe 16 kuondoka. South Air tarehe 16 hiyo unaopanga wewe kuondoka, ndege wanayo?
Ethiopia.
Hata ngoja, tulia basi.
Wao South Air, kuna Ethiopia.
Ngoja, ngoja basi. Tulia basi.
Ethiopia haiendi South Africa.
Hapo hapo tunabaki kwenye Ethiopia. Nataka kuondoka tarehe 17. Ethiopia ndege wanayo? Je, ndege zipo, nafasi ipo?
Ndege zinakosekanaje?
Tulia basi. Tulia.
Sio zipo na nafasi ipo.
Ngoja tuingie kwenye mtandao.
Do, tulia, tulia kwanza.
Ngoja tuingie kwenye mtandao ndege tuangalie.
Hapa sasa tunabishana.
Ngoja tuangalie ndege.
Hapa sasa
Tarehe 17. Tuangalie tarehe 17. Ngoja, mambo sio mengi.
Kisugu sio bado. Yaani ndege kwa nini si
Leo mpaka mtuambie tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
shule.
Mtuambie.
ndege si ndege hamna.
Kwenye ndege, ngoja.
Si ndege.
Ngoja, mtatuambia tu leo. Tarehe 17 mna ndege? Ngoja. Mbona simu ipo?
Swala ninachozungumza usafiri wa ndege sio usafiri wa basi.
Sawa.
Natoa elimu nyingine. Tarehe 17 unaweza kutaka kuondoka.
Sawa.
Ndege ipo ya saa 6 imejaa.
Yaani wewe unazungumza sana.
Unaombaje vipi hivyo wakati unatakiwa request muda mrefu?
Ndege ziko ngapi?
Yaani Kisugu unatuongopea.
Yaani leo hii unataka
Yaani kama gari, yaani unaona kama ile Abudi. Ngoja Kisugu jua anaona ngoja.
Mwandishi Malike amempata na waka.
Kisugu anaona kama ndege ya Abudi kwamba ngoja basi Kisugu.
Leo isike, ngoja niwaambie basi.
Taratibu basi.
Leo Watanzania wanajifunza tuna waandishi wa namna gani baadhi
Sawa,
No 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 no
yao.
ndio hivyo sawa.
no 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 no.
Tulia, tulia basi.
Tena taratibu.
No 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 no.
Nimesema hivi, narudia tena. Booking unaweza kuifanya hata siku 10. Yawezekana siku 10 zile unazozitaka wewe, ndege ikawa imefanyaje?
Wewe unaongea dhana hofu zana, uhalisia au dhana?
Hamna siku 10. Wapo uzana
Wewe una
Uhalisia.
haiko hivyo.
hiyo dhana.
Uhalisia.
Huwa haiko hivyo.
Nitakupa
Uhalisia Simba haina
Tuingie
mfano mmoja.
tiketi.
kwenye ndege, yani Simba mpaka
Hiyo ni dhana,
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
hiyo ni hisia.
hisia.
Yaani hizo ni hisia. Huyu anafanya kazi kwenye ndege.
Mashirika ya ndege yani wewe.
Huyu anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ikoi.
Huyu ni kameramani wangu mimi. Anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ewa, sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ndege zinajaa zijai? Ndege zinajaa aidha kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka.
Yaani inategemea na
Very nice, nimemaliza tena swali lingine.
Ndio nini sasa?
kwamba
Maana yake anakubaliana. Yule sema mfanyakazi kwenye ndege, anasema inawezekana kumbe ndege hata mwaka mmoja ikawa imejaa. Ndege unayotaka mwakani ukaambiwa pia imejaa. Kweli sio kweli? Sasa kama unaokataa tarehe 17 nini?
sasa tarehe 17 ndege zimejaa.
Kwa Simba na asafiri. Ngoja, ngoja basi.
Tarehe 17 ndege zimejaa.
Kwa Simba asafiri kwa sababu ndege zimejaa.
Tarehe akicheza mechi tarehe
Tunakubaliana.
Swala liko hivi.
16.
Simba acheze mechi Gaborone kwa sababu ndege zimejaa.
Akicheza ndege zimejaa hataenda.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Simba hawezi kusafiri.
Yaani tarehe 16.
Ninachosema hivi, jiografia ya usafiri wa ndege ni tofauti usafiri wa basi.
Sawa.
Tulieni basi nitoe mimi elimu.
Hakuna anapinga.
Tulieni mimi nitoe elimu. Na nikasema jiografia ya usafiri, unapotaka kwenda Gaborone kwa maana ya Botswana, kuna system mbili, aidha kutumia Ethiopia au kutumia South Africa.
Ndio.
Hizo sehemu zote ukitaka kusafiri lazima utumie, wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa transit.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sawa, unabadilisha ndege. Yaani hapo unabadilisha ndege.
Tunakubaliana hivyo? Kwa hiyo unapokwenda kwenye transit, unapokwenda kuweka oda ya ndege, nahitaji kusafiri tarehe 17 kwenye South Air, wanaweza kuambia tarehe 17 ndege haipo, imeshajaa. Ukaenda Ethiopia, Ethiopia akwambia tarehe 17 ndege haipo, tumebakia nafasi ngapi?
Mbili. Tulia basi, tulieni nyinyi mtatulia kwa Kisugu hapa. Sawa? Ah, kashakuja na ndege za kukodi sasa.
Ngoja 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 mpaka malize, mpaka malize.
Nyamaza, twende taratibu, twende.
Twende twende.
Kwa hiyo mimi nachosema, nawapongeza sana management ya Simba.
Sawa.
Simba tarehe 16 anahitajika acheze kwenye ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba huyu anahitajika kwenda kucheza Champion League. Na nikasema kwa utafiti uliopo, Gaborone ya Botswana ile mechi wameihamisha kutoka Gaborone Botswana wamepeleka Francistown, ni mji wa pili kwa ukubwa pale Botswana. Kuna kilomita zaidi ya 800. Na nikasema kwamba unaposema tarehe 16 ile mechi inachezwa, maana yake saa 11 kitaalamu ile mechi unaipeleka tarehe 10 na ngapi? 17. Tarehe 17 mpaka Simba anasafiri, anakwenda Francis, anatumia siku ngapi kwenda kucheza mechi?
Hatumii siku. Anatumia ni masaa.
Mangapi?
Almost kama masaa kama matano.
Masaa 5. Hapa anaondoka na ndege saa ngapi?
Masaa nane anatokea wapi? Wakati kutoka Tanzania, ngoja. Ngoja.
Anazungumza muda mji wa mchezo, sio nchi.
Mpaka mji wa kufika. Hapo mpaka mji wa mchezo, sio nchi.
Nchi masaa 4.
Nchi ni masaa 5.
Kutoka hilo sasa kwenda hiyo, si ndo maana yake?
Nchi ni masaa 5.
Na ndio maana nikasema ninaendelea tena kuwapongeza sana management ya Simba na watu makini.
Kwa hiyo ina maana Yanga yake
Tulia basi kwanza, tulia basi.
Niache tumalize.
Wewe umeuliza swali la nani? Wewe umeuliza swali la nani?
Tumalize kutoka kwenye mambo mengi.
la Simba.
Sasa unajibia vipi Yanga mimi?
Yanga na Simba wanacheza siku moja tarehe 16.
Na hii watazamaji leo kuna kitu wanajifunza, waandishi wanabishana, waulizi.
Sikiliza.
Tulia, tulia, ngoja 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 ngoja, tulieni basi.
Sikiliza Mikoi sikiliza.
Tulieni basi.
Mechi
Tulieni, no, ngoja ngoja ngoja.
Hatukuachi udanganye watu, hatukuachi udanganye watu wakati
usidanganye watu.
Ngoja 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 basi.
tunajua.
Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Ngoja basi.
Ngoja, taratibu
Wewe umepanda na ndege kwenda,
Ngoja basi.
basi.
wewe ndege umepanda kwenda Ivory Coast tu kwa ajili ya timu taifa.
Mechi ngoja, isike, ngoja, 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 ngoja.
Usitake udanganye watu.
Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
16 na nani? Yanga na Simba hiyo.
Ngoja tujibu. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Tarehe 16 ngao ya
Ngao jamii.
Ngao ya jamii
jamii kwa ratiba ya chama cha mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ni Simba na Yanga.
Na mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League wanacheza nani na nani kutokea Tanzania? Yani timu ambazo zinaenda kuwakilisha mataifa ni nani na nani?
Simba anakwenda kuwakilisha Botswana tarehe 20.
Young Africans,
Yanga anakwenda Angola tarehe 21.
maana wote wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa nini Yanga yeye akubali kucheza mechi ikiwa Simba yeye hataki kucheza mechi?
Yo, swali zuri. Kila mmoja anauchukulia umuhimu mashindano yaliyokuwa mbele yake. Sikilizani majibu hayo sasa. Sikilizani majibu hayo.
Wewe ongea na kusikiliza huko.
Sikilizani majibu hayo. Kila mmoja inategemea namna gani anachukulia uzito wa mechi yake. Na ndio maana hata Yanga wenyewe wametamka mbele ya waandishi wa habari, wamesema target yao kuhakikisha mwaka huu wanafika wapi? Makundi. Simba amesema target yake mwaka huu kufanyaje? Kucheza fainali. Maana yake wote wanashiriki lakini malengo yao tofauti. Kwa hiyo inawezekana Yanga yeye ana mipango yake na Simba Sports.
Kwa hiyo ina maana Yanga yeye kwa kuwa anataka makundi, yeye yuko tayari kucheza hata mechi ikiwa nasubiri.
Hilo sasa kawaulize wao. Kawaulize wao. Wana majibu. Nisikilize Shali, nisikilize Ali Mzuri. Wewe Ali Mzuri nisikilize.
Tulimalize hili Mikoi.
Ali Mzuri nisikilize.
La mwisho naongeza, Simba mmekuwa mnaingia na kutoka inapofika swala la mechi ya dabi. Nyinyi ndio mmekuwa tatizo. Imedhihirika hilo. Tukiachia zoezi la Simba kuomba mechi ipelekwe mbele, pia Simba imeomba marekebisho ya kanuni ambayo wameomba itumike. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA, ile kadi isije kutumika kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itumike kwenye mchezo wa ligi kuu. Simba wamepeleka kipengele hiko kwenye maboresho ya kikanuni, kwa maana wanajua katika mchezo wa dabi ya Kariakoo wanamkosa Jonathan Sowah akiwa anaitumikia kadi nyekundu. Kwa nadharia wa hicho walichokipeleka. Lakini Simba jana usiku wamepeleka tena barua nyingine, wanaomba mchezo wa dabi usichezwe. Tunaanzaje ligi pasipo kuwa na ngao na mchezo wa ngao ya jamii? Yaani ligi duniani umeona wapi kwamba ligi inaanza bila kuwa na ngao ya jamii? Kwa maana Simba
Mimi nafikiri watazamaji wamesikiza vizuri swali lako na watakuelewa sana swali lako. Kwanza, mwenye kanuni, anayemiliki kanuni ni bodi ya ligi. Simba kwa maoni yao kupeleka, kwa maoni kupeleka kutoa sio dhambi.
Ndio
Na hii kanuni endapo mfano ikikubaliwa itahusiana na Simba, itahusiana na timu zote.
Njoshi kama hicho.
timu zote,
Wewe ubaya wako nini kuona namna ambavyo Simba wanapeleka kanuni ukaona hili ndio swali nilibebe kulipeleka kwa Kisugu, wao wameomba kanuni ibadilike?
kwa sababu wao wapo kwenye mtego, kwa sababu wapo kwenye adhabu
Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza. Tulia kwanza, tulia shehe. Mabadiliko ya kanuni hayakwendi kumuhusu mtu mmoja, inaenda kuhusu klabu zinazoshiriki lote ligi 16. Simba wameona kwa mitazamo yao kwamba kama mchezaji anapewa yellow card au red card kwenye mechi ya ngao ya jamii, awe anatumika kwenye ligi. Maoni. Swali la kuuliza wewe, maoni haya ya Simba akikubalika, faida inakwenda kwa nani? Kwa Simba, kwa timu zote?
kwa timu zote.
Simba wamekosea, wamefanya vizuri?
Wamekosea kwa hapa.
Asante na kushukuru. Swali lingine.
Kwa nini?
Ah basi.
Ngoja nakuja basi.
Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo, ngoja basi. Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Kigoma, Tonombe Mukoko. Walipokuja kwenye ngao ya jamii, Yanga ililazimika kumkosa Tonombe Mukoko kwa sababu ya kuitumikia kadi nyekundu. Simba hawakutoka mbele kusema jamani, hii kanuni sio nzuri, tunaomba tuibadilishe. Lakini kwa sababu kuikosa dabi, Simba wamepeleka kanuni kwamba hii kanuni itizamwe. Kwa maana Simba wamepeleka kanuni kwa sababu ni favorite kwao, kwa sababu wanaona imewabana, ndio maana wanahitaji kanuni ifanyiwe kazi.
Aliyekuwa na kipele ndio anajikuna, ndivyo sivyo? Asiyekuwa na kipele,
Kwa Simba mna kipele.
Kwa Simba mna kipele.
nimesema hivi, aliyekuwa na kipele ndio anafanyaje?
Anajikuna.
Asiyekuwa na kipele, kwa nini?
Kwa Simba na
Simba na kipele.
Nimesema hivi kwa nini?
Simba na kipele sasa.
Nimesema kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Maana yangu nauliza, na hii ndio mjue waandishi wa habari tuliokuwa nao wa Tanzania. Hii ndio tujue wa Tanzania namna ambavyo waandishi wa habari tulivyokuwa nao. Mtu yoyote anazungumza jambo ambalo linalomhusu. Mtu yoyote anafanya jambo ambalo linafanyaje? Linalomhusu. Eti leo ananiuliza kweli mwandishi, mimi no comment. No comment.
Kwamba
Sina jibu.
kwa Simba na kipele.
ana kipele bwana.
Yaani leo mwandishi umekaa mbele ya kamera unaniuliza kwa nini Simba Yanga walifanya wakupeleka? No comment. No comment. Sasa kuingia huko.
Kwa hiyo maana yake
No comment.
sawa, tunaanzaje ligi bila kuwa na mchezo wa ngao ya jamii? Kwa maoni yako.
Ngao ya jamii tarehe 16 kwa mujibu wenye ngao yao.
Simba mpeka barua.
Nisikilize. Official barua walioipeleka Simba ni amri, ni ombi.
Ni ombi.
Unaposema kwamba ngao ya jamii haipo umepata wapi?
Nimekwambia kama ngao ya jamii haipo kuwepo.
Ngoja mwandishi. Ngoja nisikilize mwandishi. Unajua shida mwandishi.
Elewa kwanza, nisikilize.
Ngoja shida. Ali. Ngoja nikwambie.
Unajua unisikilize.
Hapo unapozungumza jamii inakuona.
Nimesemaje? Mimi nimesemaje?
Isubiri vizuri. Jamii inafanyaje? Inakuona.
Nimesemaje?
Na hadhi yako, nisikilize vizuri. Hadhi yako. Sifikiri sistahili kuzungumza ambacho unafanyaje? Unachozungumza. Mimi nimesema kama ni kweli viongozi wa Simba wamepeleka maoni yao hayo na maombi yao, ninawapongeza kwa sababu wameona ratiba iko tight. Ndio ambavyo mimi nimefanyaje? Nimezungumza. Wewe unasema ngao ya jamii, unasema haipo. Tulia basi.
Sijakwambia haipo. Hebu elewa, nimeona nikwambia unatakiwa unisikilize. Kama tunaenda kucheza, tunaenda kufungua msimu bila kuwa na ngao ya jamii. Hebu nisikize swali langu. Kama tunaenda, sababu hii sio official, si ndio? Haijatoka jibu kamili. Kama tunaenda kufungua msimu bila ya kuwa na ngao ya jamii, unaona wapi mpira wetu?
Kwanza hakuna kanuni inayosema bila ya mechi ya ufunguzi wa ligi ligi haipo. Kwanza kanuni haipo. Kasome kanuni zote. Hakuna sehemu kanuni inaposema endapo mchezo wa ufunguzi usipokwenda kufanyika basi ligi haipo. Hiyo moja. Pili, wewe mwandishi nenda kasome historia, kwani hizi ngao za jamii zimeanza zina takriban miaka 15 iliyopita. Hapo mwanzo ligi ilikuwa haipo.
Ilikuwa. Lakini dunia inabadilika.
Na tulia wewe. Tulia, tulia.
Dunia inabadilika.
Sawa.
Dunia inabadilika kwa sababu kisa askari zamani alikuwa anavaa pensi, safari hii tuseme sio askari sababu anavaa suruali.
Sawa. Leo mwandishi sukari imempanda.
Maana yake unataja vitu vya zamani, tunazungumza current, specific.
Ali nasema hivi, hakuna kanuni inayosema, tulia basi kwanza.
Ngao ya jamii ni kanuni.
Nimesema hivi, sijakataa. Nimesema hivi, hakuna kanuni inayosema ikikoswa kucheza ngao ya jamii kwamba ligi itakuwa haipo au ipo hiyo kanuni.
Sijakwambia ligi kama haipo.
Nisikilize mimi majibu yangu.
Na sasa usiniulize, Umeniuliza mimi.
Nisikilize mimi. Ali. Do. Jamani, niwashukuru waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri mnaoifanya.
Sijakwambia. Sijakwambia kama ngao ya jamii ligi haipo. Nimesema ligi haipo Kisugu.
Kikubwa tarehe 31 tukutane katika ukumbi wa Superdome. Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi zetu kutoka kwa mzabuni hizo zilizovuja.
Zilizovuja. Kwa nini mmesogeza mbele siku? Wakati tukio la uzinduzi wa jezi lilikuwa ni leo.
Naam.
Mmeamua kusogeza siku mbele. Watu wanasema ni pressure baada ya jezi kuvuja, ndio maana mmepeka mpaka tarehe 31.
Mtanzania mwenye kujielewa asingeulizwa swali, kwa sababu sisi tunaamini kuna tukio kubwa linafanyika leo kwenye nchi. Lakini kwa sababu wewe si Mtanzania, mimi naamini huwezi kujua kwamba kuna jambo kubwa linafanyaje linafanyika. Kwa ukubwa hili jambo ambalo linalofanyika, Simba tumeonelea si kimsingi wala si itifaki na sisi tufanye jambo letu aliyakuwa fanyaje. Ratiba yetu tulioipanga ghafla na wenzetu wakapanga. Wenzetu ni wakubwa zaidi kuliko sisi.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Nasema hivi, tunawaheshimu.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Sijajua, labda wewe niambie.
Ni usiku saa 1.
Okay. Asante sana, niwashukuru.
Tarehe 28 ni kesho.
Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Jambo la nchi kwanza waelewe. Jambo la nchi ni kesho. Kisugu, jambo ngoja ati.
Ngoja basi Kisugu, turudi hapo. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28.
Nimesema hivi, jezi za Simba zinazinduliwa lini?
31.
Aniyetaka aje uwanja Superdome kuwa na 250,000. Asante sana.
Hivi kukuja kwa zile jezi Kisugu unazungumziaje? Kisugu njoo kwanza. Jezi zimevuja, neno lako lipi? Jezi zimevuja. Kisugu njoo basi, jezi zimevuja Kisugu. Kisugu anataka kuzungumzia jezi.
Bosi wangu mmoja kanikataza.
Kisugu.